Mi nimefanya mwalimu.
Ehe, nataka kusikia response yake ilikuwaje?
Nimefanya lakini nimepata tu likes, likes kadhaa kidogo sana, lakini kwa sababu ndo mwanzo, naamini kwamba nikiendelea kujitahidi zaidi nitafiti vizuri.
Ongezeka. Na uliposti wapi na wapi?
Niliposti TikTok na Instagram.
Wapi imefanya vizuri zaidi?
TikTok.
Imefanya vizuri zaidi. Aha, mwingine? Nikiwa nauliza maswali huwaga namaanisha ni nabakisha darasa katika mwendelezo ule ule au na adjust kitu. Kwa hiyo nikiuliza maswali huwa nauliza ili nijue kulingana na majibu mnaonipa, tuendeleze mwendelezo ule ule au tupivot darasa kidogo. Na mkiwa mnajibu sasa, mimi nashikia pale pale. Kwa hiyo tuendelee, tushikie pale pale tulipokuwa. Tulisema tunakutengeneza content tatu wakati tunaanza biashara mitandaoni. Content ya kwanza tulisema tunatengeneza content ya sisi ni kina nani. Nani anga hiyo Nasma ulifanya eh? Si ndio? Ulifanya assignment Nasma, washa tu mic usijali.
Ndio nilifanya.
Na content ya pili ukafanya?
Ndio pia nilifanya.
Ya tatu ulifanya pia?
Ndio.
Ya kwanza ni sisi kina nani, ya pili ni nini? Ya kwanza sisi ni kina nani? Ya pili tunamletea mtu mabadiliko gani? Ya tatu kwa nini aje kununua kwetu, si ndivyo eh?
Ndio, ndio.
Zote zimefanyika, si ndio?
Eh.
Hakuna comment yoyote katika hizo posti tatu ambazo umezitengeneza. Comment yoyote?
Hakuna comment.
Yoyote.
Eh.
Alright. Kama hakuna comment yoyote, kwa sababu moja, aidha hatujawa na uhakika na kile ambacho umetuambia wewe ni nani, unamlenga nani na kwa nini kununua kwako. Kwa hiyo siku zote ukiona umetengeneza content mtandaoni haupati majibu yoyote, hamna comment, hakuna maswali, hakuna chochote, ni kwa sababu watu wanakuwa hawajakuamini 100% kusema ni kweli anachosema ni cha ukweli, ni kweli anachokifanya ni cha ukweli. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni sio upande wa watu, ni upande wako wewe, bado hujatoa ushahidi au hujatoa uhakika moja kwa moja kwamba wewe ni mkweli. So kunakuwa na mambo mawili ya kufanya. La kwanza, tunazungumza kwenye upande wa lead generation, ni lazima mambo mawili ufanye. Jambo la kwanza ni kurudia kuzungumza hali ya watu wako na ni kwa nini wanakuhitaji. Jambo la kufanya la kwanza ni kurudia kuzungumza hali ya watu wako na kwa nini wanakuhitaji. Let's say ni bidhaa za mavazi, or let's say ni dawa kwa sababu ya afya, or let's say labda ni usafirishaji. Lazima urudie kuzungumza kwamba kulingana na hali ya maradhi sasa hivi na kasi ya vifo, mtu mwenye sukari sasa hivi hawezi kufikisha miezi kadhaa kama asipopata taratibu hizi na hizi. Kwa hiyo kunabidi uane haraka sana upate huduma yako. Ndio maana sisi unarudia kuzungumza ili kumsisitiza kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu yako, sorry, jibu haraka haraka ili tu nikusaidie. Kwa hiyo hicho usisahau. Jambo la pili la kufanya, sijui mnaandika. So jambo la kwanza, rudia kuizungumzia hali yake, kwa sababu unapoizungumzia hali yake mara pili, anaelewa sasa kwamba okay, kumbe wewe huko nikusaidia kwa sababu mimi hali yangu iko hivi. Jambo la pili ni kumuonyesha mambo mawili. Kuonyesha, unaonyesha kitu unachokifanya na ni kama unacho kweli. Kuonyesha kitu unachokifanya na kama unacho kweli.
Jambo la pili ni kuonyesha shuhuda ya watu wako waliosaidika na wewe. Jambo la pili kuonyesha shuhuda ya waliosaidika na wewe. So jambo la kwanza, onyesha kitu ulicho nacho na kweli uko nacho na kinaleta matokeo. Jambo la pili, shuhuda ya waliosaidika na wewe. Ukiona mtu akuelewi, Jacqueline, hauwezi mwambia nielewe, nielewe, mimi ni nielewe. Atakuona sitaki sasa kuelewa. So cha kufanya usimwambie nielewe. Unachofanya, jambo la kwanza, rudia kuwaonyesha kwa nini inabidi akuelewe. Kwa hiyo mwanzo ulitaka kuelewa, ulimwambia nini? Nilimwambia mimi ni mwanasheria, naweza nikamsaidia ikiwa na kesi muda wowote. Ukiona hajakuelewa, rudia kumwambia. Unajua sasa hivi kesi mahakamani hazikai muda mrefu, majalada ni mengi. Kwa hiyo unaweza kwenda na kesi yako pale, hajaeleweka, ukashangaa umepigwa, umefungwa huko. Kwa hiyo inabidi uwe na mwanasheria ambaye kinapotokea tatizo yeye anakuwa wa kwanza kurespond. Ndio maana mimi nimekuja hapa nimekuambia kwamba unapokuwa na shida hakikisha una namba yangu, ataona umeona eh? Jambo la pili, onyesha wewe si mwanasheria, onyesha kweli uko kwenye zile baa za wanasheria, inatoka baa za wanasheria, okay? Muonyeshe labda uko mahakamani, muonyeshe labda uko, yani muonyeshe kwamba kweli mimi ni mwanasheria, au onyesha shuhuda za watu waliosaidiwa. Nakumbuka ile kesi ya jamaa walikuwa na mirathi yao, si mgawano wa mali, yeye niliwasaidia mimi wakapata usawa. So hiyo inamuonyesha mtu serious wa kukutafuta wewe. Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza kulingana na majibu yako Nasma ni kwamba kama tulisha post content tatu, sisi ni kina nani, tunawaletea mabadiliko gani, kwa nini wanunue kwetu? Hawaja respond. Tunatakiwa tufanye mambo mawili. La kwanza, turudie kuonyesha, tuzungumze hali yao. Rudia kwa kuzungumza hali yao na uwasisitize ni kwa nini wanakuhitaji wewe. Jambo la pili, onyesha kwamba kweli wewe unaweza ukawatatulia tatizo lao, dawa zako, fursa yako, anything inaweza ikawa suluhisho. Au onyesha shuhuda ya watu ambao tayari umeshawasaidia. Ina make sense sana. Naomba niwapeni ushuhuda. Nani ameona akaunti ya Masipeti ya Petronila kwenye TikTok? Nani kaiona?
Naiona.
Ile akaunti ya Peti ukiangalia inafanya nini katika yale niliyoongea hapa? Kitu gani ambayo inafanya sana? Inarudia rudia au inaonyesha?
Inakuwa inaonyesha yani kwamba watu wanapata huduma pale za uhakika, na anatoa shuhuda pia kwamba watu wengi wanasaidika na huduma yake.
Kingine anaonyesha shuhuda, kingine anarudia rudia kusema anachokimaanisha. Peti video ya kwanza anasema huwezi kuwa ni mwanamke umekaa tu hivi, lazima lelelelele. Kesho anarudia tena upande ule ule. Na washangaa wanawake ambao wamekaa lelelele. Kesho tena anakuja anasemaje? Hali ya uchumi ya sasa hivi, wewe kama mama, anakuja tena anarudia rudia. Saa nyingine watu wanakuwa hawaelewi unaposema mara moja, wanataka urudie urudie. Kuna watu wanauelewa tofauti. Ukisema habari saa hizi najishughulisha na nguo, unajua kuna mwingine amesikia amesema habari sasa hizi huwa ninazi posti nguo. Mwingine kasikia mimi huwa napenda nguo. Mwingine kasikia, kila mtu anasikia kwa utofauti wake. Unaporudia rudia, yaani huyu ni muuza nguo eh, mimi sikuelewa, mimi nikafikiri sio anasema nini bwana, mimi sikumuelewa. So rudia rudia rudia. Kwa hiyo Nasma na ambao mmefanya assignment wengine nao mlikaa kimya wengine, naomba tukarudie kusema kama Peter anavyosema, kusema upya, rudia kusema upya hali ya watu wako na kwa nini wanakuhitaji wewe. La kwanza. La pili, utanitengenezea content ya pili ikionyesha unachokisema, je, kipo? Mfano, kama unasema kuhusu fursa, tuonyeshe. Kama unasema kuhusu afya na madawa, Tuonyeshe. Kwa hiyo tunataka tuone video mbili. Video ya kwanza, rudia kuzungumza hali ya watu wako. Let's say unadili na wakina mama, unadili labda na wakina baba, unadili labda na vijana. Hali yao ni nini? Maradhi, maradhi gani? Labda mifupa. Zungumza tena. Jamani, umri wa zamani kupoteza mifupa ni kuanzia miaka 35, lakini umri wa sasa hivi mifupa inaanza kuisha kuanzia miaka 27, 25. Ni kwa sababu ya hali ya maisha. Kwa hiyo sasa hivi masuala ya kusema nitasubiria, nitakula uzeeni, supplement nitakula nikiwa na miaka 50. Miaka 50 kufika, ndugu yangu, ni kazi. Kwa hiyo sasa hivi hapo unaponisikiliza, anza kuangalia namna ya kutunza afya yako. Haijalishi ni miaka 26, 27, 28, 29. Huu ndo muda sahihi, usisubiri. Kwa hiyo ukizungumza tena hivyo anaanza hivi 25, lakini ni unarudishia lile jambo. La pili, content ya pili, onyesha. Onyesha. Kama ni shuhuda unayo ya mtu ambaye ameshasaidika, onyesha. Kama labda ni bidhaa ambazo unazizungumza wewe, tuonyeshe. Na bidhaa hatumaanishi kuonyesha maboksi yako yale ya ya Zamino kwa sio na hata kuna maboksi ya Zamino. Toka tuone ka process ka bidhaa. Mfano, let's say mimi nauza veg veg. Nikitaka kuuza veg veg, siuzi box la veg veg kwa sababu nikionyesha box la veg veg mteja atalitafuta kwa mjini atalinunua. Nataka niuze process. Process nitamimina kwenye kombe afu nitasema, kiona mimi siku nzima niko na ile chupa, humu nimeweka kitu cha kunisaidia digestion. Huku nimeweka kitu cha kunisaidia mimi kila wakati nipunguze ile bloating, tumbo kujaa gesi. Kwa hiyo hii ni process yako na wewe unayo kila siku. Kwa hiyo mimi nikiamka asubuhi na hii, alafu nikam jioni na hii, na mchana nakuwa nakula hii. Kwa sababu nachelewa kula, ni kila hii inasaidia kusakafia ile layer kwenye utumbo wangu nisipate matatizo tumboni. Kwa hiyo na kama wewe pia una struggle the same, this is the moment. Kwa hiyo tunavyoona hatutaki tuone bidhaa, inatakiwa tuone process. Hiyo ndio itakufanya mtu sasa anakutafuta sasa kuona hiyo process ni process gani. Kwa hiyo content mbili, ya kwanza rudia, ya pili onyesha. Swali. Napenda wale ambao wanafanya assignment haraka sana, yaani napenda sana. Mambo ni chap chap, hatuna muda wa kupoteza. Nikiwapa idea, msipoifanyia kazi, kesho utasikia mtu mwingine akaifanyia kazi. Sio chap chap, ifanyie kazi. Kupa idea ifanyie kazi. Rudia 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 rudia. Sawa eh? Swali kama lipo, Nasma, Jacqueline,
Sawa mwalimu, nimeelewa hapo, ngoja ni nifanye chap chap.
turudie.
Ah, no, nimeelewa hapo ulivyosema, kitu cha kufanya.
Haya. Kuna kasi swali lingine?
Sema halo mwalimu,
Njema kabisa Kaso, vipi?
pole na majukumu. Samahani kidogo nimechelewa kujoin,
Ah, okay.
kwa hiyo bado sijapata zaidi kitu ambacho kiwa kinazungumziwa.
Sasa tunarudi darasa nyuma. Ila lakini recording ipo, kwa hiyo utapewa. Ila tu cha kusisitiza Kaso, ulipofanya assignment zile za nyuma, ulipata response yoyote?
Kiukweli mimi kwa upande wangu nilipofanya zile assignment kuna changes nimeziona, yaani hata kuna vitu kweli nikasema, yani ndipo ninapokuja kuamini kwamba kitu chochote tunapofundishwa, tunapopewa assignment ni vizuri kufanya, kwa sababu ile itatuwezesha kujua ni wapi tunapokosea na ni wapi tunapokwenda, na mwisho wa siku utaweza kufanya vitu kwa usahihi kabisa. Ndicho nilichoweza kujifunza.
Sahihi.
Alafu na pia kuna kitu ambacho nilikuwa siwezi, nikajikuta tu nimeweza kukifanya hadi nikashangaa.
Okay. Na je, response comment ama DM walikucheki?
Kweli mimi ni watu wawili, kwangu mimi nasema ni baraka kwa kweli, ni mwanzo mzuri.
Basi wewe walikucheki, wewe uko salama sasa. Nilikuwa nataka watu ambao hawajacheki. Mfano Jovina, Jovinata. Jovinata, onyesha mkono na kusikiliza.
Haya, kama hakuna swali basi hata kwenye group tutaulizana, ila wale ambao watakuwa wamechelewa kupata darasa limerekodiwa, mtapostiwa, mtatumiwa linki ili msikilize tena darasa lenu. Lakini so far fanyeni assignment guys. Mimi niwatakie usiku mwema. Kuna swali lolote tutaulizana hata kwenye group, nitalijibu pale. Timu yangu iko pale pia, watasaidia kwa ajili ya kujibu. Anything else, kama kuna kitu kingine chochote ambacho kinakutatiza, unahitaji msaada zaidi, unahitaji chochote, usisite kutuandikia pia maoni, ushauri, unaweza ukatucheki pia.
Sawa.
Kama kuna issue yote concern, unaweza kumcheki assistant wangu akakusaidia pia kwa taarifa nyingine yote. Ukikwama mahali, unasita kitu, unapitia situation fulani, usikae kimya. Tuko darasani tunajifunza, lakini pia tuko hapa kusaidiana pia kwa hali yoyote ile. So ukiona kuna sehemu unakwama, una stuck na kadhalika, reach out, tuambie hapa na hapa, mwalimu, mimi sihudhurii kwa sababu naumwa, mimi niko hivi, natamani nipate darasa peke yangu na vitu kama vile. Tutaangalia namna ya kuarrange kupata darasa peke yako. So far so good guys, niwatakie usiku mwema, alamsiki.
Asante, usiku mwema mwalimu.
Asante mwalimu.